Niko na swali.
Nakwambia hivi, mimi nikiwa shule sikuwahi katia dem.
Niko na swali ya ufala.
Na kama kuna dem yote anafikiria maybe nimewahi mkatia akiwa shule, akuja hapo kwa comment abonge.
Ah, okay. Okay, niko na
Come on now, dog. Come on, man.
Hey guys, manze, welcome back to our YouTube channel, manze.
I don't think you have the facilities for that, big man.
I go by the name Ruiz Rhymas.
Eyo, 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 wasee wangu wa power kama kawa, jina ni Godizze 254 Music. And welcome back.
Yeah.
Yeah.
Welcome back, manze. Yeah, it's been long, manze.
It's been long, bro.
Yeah.
Yo, niambie.
Tumekuwa streets, tumekula vumbi kiasi, tembea tembea streets.
Mbaya sana.
But then nikuulize.
Yo.
So, nakumbuka tukiwa primo. Kama sisi tukiwa primo tulikuwa tunakaa tukiwa wanaume hivi. Tunaambiwa, manze nyie hamwezi kaa pamoja. Sisi mnapiga kelele. Ulikuwa unaikuwa na dem ya dem fulani, unaambiwa umekuwa katikati. Umekuwa na dem huku na dem huku. Huwezi ongea. Sijui kama ulikuwa unapata hiyo courage.
Yeah, unajua mi one thing nitakwambia actually, unajua kuna ile wakati msee uko pale shule.
Eh?
Mi nakupata bro.
Ah. Yeah.
Mi nakupata. Saa naweza sema ilikuwa time ya dole.
Time ya dole obvious.
Ilikuwa time yetu, si kasa.
Time yetu unajua sika saa hii. Time yetu ulikuwa unaikuwa na dem juu unajua ukiwa na dem hautaongea.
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 Sasa mi one thing nitakwambia tu kweli, mimi I used to be a very shy boy. I used to be a very shy boy. Mimi nilikuwa mshy mbaya bro. Mimi ni msee ilikuwa mimi nilikuwa ule msee nikiona demu hivi, especially si classmate.
So hata huwezi sema hi. Hata ume pencil ikivunjika huwezi. Ah.
Kwanza tukikaa karibu na yeye kwanza kitu kwanza natetemeka.
So ulikuwa kama vibrator barada.
Buda, natetemeka, unashindwa, yani unasikia tu yani like hauna peace.
So yeah.
Yani kuna kitu fulani bro, hauwezi elezea. Actually mimi naweza sema mi nilikuwa shy boy.
Hey man.
Stop the cap. Stop the cap right now. Stop the cap.
Mimi nilikuwa naogopa mademu, hiyo ni ukweli.
Mi naweza sema maze, thanks to my mwalimu nilipata courage hivyo wakati ya demu nana.
Aha.
Juu nilishinda nao mademu.
Aha.
Unaangalia huku ni Alice. Na hiyo huku Daisy. Unaona, unaomba huu pencil, unaomba huu sharpener.
Unaomba raba.
Courage ilikuja hivyo.
Sawa.
Unaona?
Mimi naye nilikuwa mshy, but sasa courage ilikuja later.
Ai.
Courage ilikuja baadaye.
Unafaa uangalie medics bana. Pitie daktari kidogo juu.
Hapana, mimi kusema tu kweli, I remember I used to have a cousin of mine alikuwa anaitwa Saimo.
Yeah.
Actually Saimo ni cousin wangu mwenye tulianza naye doba. Hii story ya ngoma nini nini, tulianza naye hii story.
So, usema ulianza ngoma ukiwa primary?
So kuna mimi nianza ngoma kitambo bro, unasema nini na by the way hiyo time mpaka tuliwahi appear kwa Rich Magazine.
Eh.
Rich Magazine ilikuanga sasa kama saizi Shujaz wana supply kwa mashule.
Kwa mashule ya
And by the way kama kuna watu wanakumbuka, najua wako mpaka saizi. Ni kitambo, I'm talking about I think it was 205, 206, ni kitambo 207, 209.
sana sana sana. 209.
Actually najua kuna watu wamezaliwa hiyo time. Wenye hata saizi hawajui naongea kuhusu nini, but me I'm a legend bro.
Hiyo time walikuwa na nyonya, hawezi jua hii story.
Walikuwa na nyonya, so hawezi jua hii story. Sasa kulikuwa na Rich Magazine. Unaona? Kulikuwa na Rich Magazine, walikuwa na supply chuo.
Yeah.
Unaona? So mimi naweza sema hii kitu ilinifuata nikiwa shule. Unaona? Ile ilinifuata nikiwa shule. Unaona? Na hapo ndo nikajua bana, dize bana hii kitu niko nayo na naweza perfect.
Yeah. Unaweza, yeah.
Na kesho bana ikafanya nini? Ika blow out.
Ikablow, yeah.
Unaona? In short, ngoma nilianza kitambo. Ona imagine 25 mfikiri mimi nilikuwa old.
Maybe utuambie.
Nilikuwa mtoi. Honestly speaking nilikuwa mtoi. Nilikuwa mtoi, lakini sasa ushaisikia big sense.
Unaweza. Ah.
Small man with big sense.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa huyo. Nilikuwa mtu mdogo lakini bana nilikuwa nafikiria, akili ilikuwa juu.
Akili ilikuwa,
Nilikuwa nafikiria out of the box.
ulikuwa umefocus.
Nilikuwa nimefocus.
Bye.
Unaona?
So, acha nikupe story. There was a one time tulikuwa mbogi watu watatu.
Aha.
So tulikuwa mbogi watu watatu na kila msee alikuwa na dem ngapi?
Dem moja.
Alikuwa anaitwa Samantha.
Samantha. Hiyo sasa
Samantha. Maza hii true stories.
mlikuwa Raimo. Based to a true story.
High school. Tulikuwa high school by that time. Tulikuwa high school. So unapata udem alikuwa crush. So ilikuwa sasa mimi nimemcrushia, wewe umemcrushia. Mtu wa kwanza kumuingiza box, kama wewe umeingiza box, mimi najitoa. Na kuachia roho safi.
Roho safi, roho safi. Yani ni deal, ni deal, ni deal.
So ilikuwa deal. Like kila mtu anamtaka, but hakuna vile uta compete, na mimi ni compete na tuelewa.
Deal. Deal. Sure.
So ilikuwa jitume roho safi, mimi nijitume roho safi, umuingize box.
Kweli kweli.
But bado kulikuwa na maboy wengine wenye walikuwa na beef na sisi.
Wanamdai. Na si A minute, umesema dem alikuwa anaitwa nani?
Juu sisi tuko najituma. Alikuwa anaitwa Samantha mazee.
Samantha.
Hata sijui kama hata watch kitu yeye anajua hii story.
Si yani mpaka leo, ngoja kukimbia kidogo.
So una askimbi
Unajaribu kuniambia mpaka wale hujawahi sahau Samantha?
siwezi sahau man. Hiyo ni tu story manze. Naona udem alikuwa ameiva manze.
Ah.
So tumeenda hapo kwa street manze, choche fulani umejichocha hapo. Alafu kumbuke kuna ma enemies. Walikuwa wanakaa kwa cyber fulani.
Ah, sure. Sure.
So umemwona hivi ameingia choche, umemfuata, unasikianga tu.
Nayo nayo, wanasemanga nayo nayo.
Unasikia tu mawe zimeanza kufuata, unajua ah, maboy wataki hiyo story.
Mm. Kabisa.
Washaanza kuwarushia mawe.
Mm.
Tumefeel ase. So pia udem alikuwa muoga na get.
Mm.
So pia mimi nilikuwa ile lazima nikute udem. Juu nisipo nikidelay mbogi itapita na yeye.
Mm. Kuna mbogi itapita naye.
Lazima mimi nijitu.
Alafu sisahau msha have deal.
So siku ya kwanza nimemkuta bro.
Ah. Mm.
Nienda nimemwambia hii mambo nini nini, nipe hadi hug. Dem ni muoga. Unacheki?
Akikupatia akikupatia ana shake.
Nikasema siwezi rush. Si anatemeka, siwezi rush.
Ana shake.
Wait a minute. Who are you?
The next day nikakuja nikajifanya namsalimia, unacheki cheki.
Mm. Design ile hata haiwezi kuangalia kwa face.
Haizi kuangalia. So next day nikasema huyu siwezi muitisha.
Mm. Mm.
Nachukua. So nikamkuta nikamwambia mambo, akanisalimia.
Mm. Mm.
Within no minute nilimvuruta.
Hey, man.
Alishtuka design yenye
Brother, bro, mimi nakupata mbaya.
unavuta msee.
Mm.
Alishtukia kwa wapi?
Kwa kifua bana ametulia.
Kwa kifua bro. Msee anapumua ni kana ana dedi bro.
Mm.
Ana dedi.
Buda bana.
Kumwambia relax, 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 relax.
Mm. I relax bana. Mimi nakupata bro, mimi nakupata. Mimi nakupata mbaya sana.
Relax manze. Lakini unakumbuka maenemi wako je?
Mm. Ilikuwa uzubaye waende nayo.
Ilikuwa uzubayo waende nayo bro.
Mm.
Lazima ujitume.
Ujitume.
Hiyo ndo courage inatokea hapo na feel lazima mdem nijitume.
Aha.
So unakumbuka hizo time unajua kuwa na mambo ya YouTube nini manze, unaendea unapata Johnny anauza zile CD za movie, unamwambia bro, ile ingine naweza watch.
Ah. Ah. Mm. Mm. Ile ingine ile by the way nakumbuka ilikuwa inaitwa Blue Movie.
Ile ingine, ile ingine. Blast bana.
Eh bana, Passion.
Bana, alafu shida ilikuanga bana, umeweka kwa CD una watch alafu stima iende alafu
Nakumbuka, ngoja. Ngoja ngoja kidogo, kuna mahali unanichanganya.
sikuchanganya.
Wakati unaniambia ulikuwa unauliza kama unaweza watch hiyo movie ingine. How old were you?
Brother, sikumbuki bana, nilikuwa mtoto bana.
Ah, hapana bwana, juu ulikuwa miaka ngapi? Nataka kujua hii, uenda kujua hii kitu ulianza time gani?
Umejua, okay, let me tell you, nilikuwa na bro mbigi na alikuwa mnasti.
Okay. Okay.
So nilianza kuona hizi vitu nikiwa mdogo.
Okay, okay, unaweza sema juu ukiplay
Nikiwa mdogo man. Okay, let me say nilikuwa maybe 8.
9.
8. Nile unaingia unapata bro ako na watch.
Mm.
Huwezi ulize, unaingia una oh, kumbe una watch. Pia una watch?
Kwa hivyo, hey bro. Kwa hivyo at the age of 9 9 10 years ulikuwa ushaanza kuwatch hizi vitu.
Una get 9 10 years bana.
Ulikuwa ushaanza kuwatch hizi vitu at the age of 9.
Imagine.
Ulikuwa unawatch blue movies.
Buda.
Like seriously?
Hey, umejua Johnny Sins ukiwa miaka ngapi?
8 9 years. Eh. Bro, uko si uko.
Sisi tunafuatilia hadi siku alianza career. Unaona ndivyo unafuatilia msanii wako alianza mwaka gani?
Hey, this is dangerous.
Sisi tunafuatilia hadi
Unajua kwa nini? Kwa sababu hata mimi mwenyewe huu umeniuliza sijui ni nani.
so sisi tunafuatilia everybody.
Eh?
Mara tunafuatilia kila mtu. Unajua huyu mtu alianza miaka ngapi?
Wewe nikiangalia inaonekana wewe ukosa watoto huko nje.
Ai wapi? Hey, jo.
Mm. At the age of 9 ulikuwa unajua hizi mambo. Mi bro, si ati kujitetea lakini mimi mambo nimezijua late.
Unajua ukijua kitu mapema unakuanga careful.
Mm. Oh, unakuwa careful, yeah.
Unakuanga careful, huwezi mess.
Mm,
Nika kuwasha gas.
mm,
Mtu ajui kuwasha gas anaweza choma nyumba bro.
mm. Kweli kweli nakupata mimi.
Jua yeye atawasha tu, angoje by the time awashe kiberiti. Oh, hiyo ni bomb.
Mm. Mm.
Lakini mtu unajua utawasha kiberiti kwanza ndio uwashe gas.
Ya pili. Ya kweli. Hey bro, nakupata mimi.
Unaniget? Ndio hiyo sasa.
So hii kitu ulijua mapema.
Bana legend.
Mi naye kusema tu kweli siwezi kudanganya. Mi I used to be a shy boy. Mi nilikuwa naogopa madem.
Naelewa. But hii unajua sisi
Mimi ilikuwa ni ile design naweza kuambia vile baadhi ya siku nimemalizia. Nilikuwa na kuzonga naitwa Saimo. So Saimo alikuwa anaweza kuja kuniambia, "Eh, niaje?
Dize, kuna dem fulani mahali amekukufia mbaya, but leo nataka kubonge na yeye. Then I'm like, bado tuna agree. Ananiambia, namwambia ni sawa. Leo at 5 p.m. tunaenda tuende kwa dem nimcheki.
Tunaenda, yeah. Mcheki.
So unajua by the time tunafika pale, kitu ya kwanza nilikuwa nafanyanga, unajua nilikuwa napenda, as in nilikuwa na feel kama siko comfortable. Juu lazima kwanza nijiangalie angalie.
Useme unakaaje, look iko aje?
Unanipata? Nakaaje bana? Look iko aje? Unajua si ati hapo hata kuna luku. Sasa ni ile bana, unajua utoi bana, ile ya adolescent.
Bana, lazima confirm longi imevaa imetoboka rasa ama iko sawa.
Unajiangalia angalia bana. Alafu kuna zile vioo, kuna zile vioo za buchari. Na zile vioo za buchari ukipita unajiona. Bana pale msanii kidogo bana.
Yeah.
I make sure tisho yake imekaa fiti. Sijui kama unanipata bro.
Nakuget.
Bana, alafu sasa hizo bana unajua nimevaa nini kwa mguu?
Yeah.
Kulikuwa na slippers zingine za blue na white. Unanipata? But na make sure ziko safi na trouser bag hivi.
Nakupata. Yeah.
Sasa Semo ananiambia ni aje unakaa wewe tuzidi.
Tuzidi.
Tunaenda. Buda bana, tukifika pale Semo ananiambia ngojea.
Ngojea.
Unajua by the way Simon huku kuzo wangu alikuanga kutoka tu kitambo akigrow alikuwa ngole msee mwenyewe. Alikuwa ni ile nitasemaje, hakuwa muoga kwa mademu. Yeye hakuwa shy boy. Ni msee alikuwa tu zile za alikuwa ashazoea, but mimi sasa Sasa bana tunafika pale unapata Semo ananiambia this way bana, ningojea hapo kidogo mimi niende bonge na huyu dem alafu bana nimlete mimi.
Yeah. Alikuwa ashazoea. Anajua hiyo life. Yeah.
Sasa bana yeye alikuwa anaenda anafika anakuja na gala. Mimi nikiona tu ndo wale wanakuja. Ndio bana sijui kama unanipata bana, nimefungua mbaya.
So hebu nikuulize. Nikuulize, hebu swali, niko na swali.
Bana mimi.
So nikuulize. Umesema primary ulikuwa shy boy. High school ulikuwa shy boy. Si ndio?
Hapana. Nisikize kidogo.
Yeah, nakupata.
Hiyo shy boy ili okay.
Ilishukiwa ukiwa high school ama primary?
Nilianza nikiwa shy boy. Nilianza nikiwa shy boy.
Yeah.
But before hata nimalize primary ilikuwa imenitoka.
Yeah. So
Unajua kwa nini ilinitoka? Unajua kwa nini ilinitoka? Kwa sababu me I was that kind of a person mwenye nilikuwa napenda sana kuhang na mademu. Ma classmates. Okay, classmates tungeongea poa. Kwa shule madem nini nini. Mpaka kuna ule maboy unapata wanakuwa jealous of me and yet we have nothing with those girls.
Nakupata, yeah. Juu uko na madem. Juu uko na crush wake.
Juu na hang nao tunaongea, tuna vibe. Unaona tuna vibe nini nini, unanipata?
Yeah.
Hiyo kuzoeana nao madem sasa ilifanya nikazoea kukaa na madem. Unanipata? But si ati tulikuwa tunakatiana manini.
Nakuget.
And actually mali wako hata kama watauchiki kitu wanajua I'm talking the truth.
So nikuulize, niko na swali.
Naweza kuambia hivi, mimi nikiwa shule sikuwahi katia dem.
Niko na swali ya ufala.
Na kama kuna dem yote anafikiria maybe nimewahi mkatia akiwa shule, akuja hapo kwa comment abonge.
Ah, okay. Okay,
Sijawahi katia dem nikiwa shule.
sawa. Niko na swali ya ufala. Unajua ukiwa adole feelings will grow. Kuna moment una feeling enyewe ni morio lakini feel kumdara. Uko sure hujaidara dem?
Kumdara, kudara ni nini?
Ukiwa high school, ukiwa primary?
Kudara ni nini? Kudara ni nini? Tuanzie hapo.
Bro.
Kudara ni nini? Unajua ukisema kumdara, unafaa kuchambua.
Bro. Kuna ile nitachambua aje bro?
Kudara ni nini? Nataka uchambue nijue kudara unamaanisha nini.
Hey, mafans mnisaidie jo. Bro, nikae bado ni virgin juu.
What is kudara?
Ameshigeto bana lakini anikaa juu hizi vitu bana.
Kudara ni nini bro? Kudara as in kudara.
Kudara ni ile wakati feeling wakati feelings imekuwa high, una get.
Aha, ile. Ongea na nguvu na feelings imekuwa high.
Na una feel huyu mtu ako kando yako, unaweza mchangamkia, una get.
Kumchangamkia.
Unaweza mchangamkia ufeel butu tuhagiane. To have that yeah, you get it, you get it, you get it, yeah.
Oh, kudara ni oh. Oh, kudara ni kuhug. Oh, kudara ni kuhug.
Like you hug, oh, mguze guze mgongo kidogo nini nini, like yeah, ndo nauliza ulijipata in what time yenye ulijipata tu unanipata
Oh. Oh. Oh, so okay, so I think sana nimekupata. Kudara ni kuhug, kuguzaguza mgongo.
asikuguza. Kwani uelewi kitu bana, uelewi mambo unataka
Ndogo unanichanganya. Okay, iweke kwenye lugha sanifu. Kudara, nataka niipate ikiwa kwa clear picha.
Unajua kuna watoto wanaona hii maneno na siwezi sema direct.
Oh, hebu sasa niambie kwa masikio, labda nitaelewa.
Unajua.
Oh!
Unaelewa sasa?
Oh, sasa nimekupata.
Na
Unajaribu kumaanisha wakati hisia, unaongea kuhusu hisia.
naongea kuhusu hisia.
Unaongea kuhusu hisia. Wakati nianza kuwa na hisia.
Like ulianza tu hisia ukasema like unajua kuna moment hisia ikikuja na tia si ati uko na bibi ama nini, una feel niko na mahali napunguza hisia kidogo nikiendelea na shughuli zangu.
Kuhisi Hisia zangu.
So ndio nauliza ilikuja ukiwa wakati gani? Ukiwa primary ama ukiwa high school?
Okay, Mi naweza sema tangu nikiwa tu nasoma, nikiwa primary, mimi niliwachukulia madem ama madada kama, nilichukulia madem wote kama madada zangu. That's it.
Yeah.
Unaona? Wote niliwachukulia kama madada zangu, we used to blend. Unaona? Na kama ningekaa na mwanamke nilikuwa namchukulia kama dada yangu. Lakini kuongea kuhusu about hisia, ukweli hisia, kila mtu ana hisia. Kuna wakati ilikuwa inafika unaona dem and you feel like, hey, huyu dem kusema tu kweli kuna vile amenipendeza na kuna vile tu yani nahisi tu yani naweza kana yeye ama namtamani, kitu kama hiyo, unanipata?
Yeah, kila mtu ana hisia. Yeah, nakuget.
So mimi naweza sema wakati nilianza kupata hiyo hisia, already nilikuwa mtu mzima.
Yeah. Ulianza kutumia hizi vitu miaka ngapi?
Bro, unajua unacheka, lakini honestly speaking, nikwambie kitu.
Unaweza ni kama unaweza kutumia drugs mapema, bro. Nyinyi wale mlikuwa mnaipa class mnaenda kutumia drugs juu.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Niambie.
Sikatai nilikuwa na hisia, lakini kitu ambayo ilikuwa inafanya nisi kukaa mbali na madem, nakwambia tu ukweli leo hii, mi nilianza kushikisha kitu inaitwa jaba mapema sana sana.
Yeah. Yeah. Mapema. Ndio maana. That's why wanasema msee anashikisha jaba.
Nilianza kushikisha miraa nikiwa before hata uongee, ngoja kidogo.
Okay. Sawa, nakusikiza.
Nataka tu niambie watu pale nje, ni ukweli, mtu yote ambaye anashikisha jaba na anajua ataagree na mimi, haukuange ni hisia mwanamke.
So ni kama unamaanisha kitu isimame.
Hiyo ni ukweli. If you want to be safe in your life, kama uko na kitu unataka kuachieve kwa maisha yako, kama unataka kufikiria mwanamke kwa maisha yako, shikisha jaba.
Yeah, ashikisha jaba. Na nikuulize.
I'm talking through experience. Bro, nilikaa zaidi ya miaka 4 nikishikisha.
Ndo nauliza.
Sawa?
I'm asking according to your experience ya jaba. Ni true yenye watu wanasema ati ukishikisha jaba sana, Junior anaweza kosa kuamka. Anaweza kosa kuperform.
Junior mgani?
Johnny, so wani uelewi.
Johnny mgani?
Johnny mmoja.
Johnny.
Johnny huyo uko downstairs. Like anaweza kosa kuamka.
Johnny ni nani?
Bro, unachoma.
Anyway, bro, sikia nikwambie.
Yeah.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
So tuambie.
Okay, hisia itakuwa.
Yeah.
Hisia itakuwa. Hisia itakuwa.
But Johnny hawezi kuwa active.
Lakini Johnny atakuwa active. Na once Johnny yuko active, hata uta lose interest.
Oh. Nakupata.
In other words, najaribu kusema
Na nikuulize, ushaitumia Viagra? Ukiwa tuna feel, Johnny amekataa, wacha nitumie engine bana. Ni change gearbox. Nitumie gear 1, gear 2. Ushaitumia hapo kafeel?
Buda, oh, umetumwa?
Unajua unaweza patana na dem useme, hapa siwezi disappoint man, lazima nitumie gearbox. Nimeza pili ya kwanza, ya pili, ya tatu. Gearbox ikue, Ikue?
Buda, hapo.
Ni videvu tu.
Buda, wewe nikaa umetumwa nini?
Si kutumwa.
Okay, so let us just be serious.
Okay, yeah.
Mimi kusema tu ukweli, in my life I've never used, sijawahi tumia hizo vitu.
Hujaitumia?
Ah, you're teasing me. Naughty, naughty.
I've never.
So sema we natural tu.
Na sidhani kwa maisha yangu nitawahi.
Ikiamka imeamka.
Na siwezi.
We ni Otero.
Mbaya.
Jackie Chan.
Mi si Jackie Chan, Bruce Lee.
Yeah. Ai, basi we ni mdeadly.